Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Belu miwechi miwechi longe sawa. Kwa niaba ya kijiji cha D3, sisi tuna masikitiko makubwa ya kufiwa na huu mzee wetu Mzee Pierre, na kwa ajili ya huu msiba sisi uongozi wa D3 pamoja na wanajamii wote wa D3 tunakwenda kuwashukuru sana. Tunaanza na kanisa, ndugu, jamaa na marafiki kuja kuomboleza pamoja na sisi kwenye msiba huu. Iweji tuchukue nafasi vile vile ya kufahamisha kitu kimoja. Huu mzee Pierre Kashindi Kinyonyi ni mwanajamii wa D3 tangu 1996, tangu tuingie mu D3, tuingie mukambi, ni mwanajamii wa D3 mwanzo wa kambi na hajatoka kwenye hichi kijiji. Kama vile familia ilivyoongea ni kwamba amesumbuka muda mrefu na ugonjwa wa presha, lakini nichukue nafasi hii ya kushukuru sana tena sana wanajamii wa D3 wenye wanapatikana mpaka sasa hivi kwenye kambi ya Nyarugusu na wanajamii wa D3 ambao leo wamepata neema ya kwenda nchi ya tatu. Mimi wechi kwa kweli tuwashukuru sana. Huu mzee Pierre Kashindi Kinyonyi, wanajamii wa D3 walikuwa karibu sana naye katika hali yake ya magonjwa, tuliambatana naye na mpaka leo hii nadhani mnaona hiyo nyumba ingali mpya, hiyo nyumba hiyo iko mpya. Ni mwanajamii kwa ajili ya upendo na ushikamano wa watu wa D3 walioko hapa Nyarugusu na wenyewe wako Marekani. Tushukuru sana, wakamjengea nyumba, na aliyemjengea nyumba ni mwanajamii tu, si ndugu, hajazaliwa naye, ni mwanajamii wa D3 anajulikana kwa jina la Mlazi Mbonga, jina maarufu Mama Mzee, Mama Msema. Kajenga hiyo nyumba na akasema ya kwamba hapana, huyo mzee ni lazima tufanyeje kama wanajamii wa D3 tumjengee nyumba ya milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyumba ikajengwa. Hii nyumba hii nani serke jeneza. Tushukuru sana na wanajamii wote wa D3 wenyewe wako Marekani wachukue mfano hapa, sio siri. Lakini vile vile tuwashukuru wengine wote wanajamii wa D3 wenye kuwa Marekani ambao kwa namna moja wala nyingine wanazidi kusaidia watu kwenye kijiji. Ni wengi tu, wengi. Tusipo washukuru tuko wa hypocrite, tuko wa hypocrite kabisa. Wachukue mfano na sisi D3 hatukuwa tunajua kwamba huyu mzee ana familia. Kwa sababu gani? Sema ibeni wechi ukweli usemwa. Huyu Pierre alihangaika sana hapa. Sisi tulikuwa Benetinai, kanisa ilikuwa Benetinai na kanisa ilikuwa Beneti na huyu mzee, lakini tuseme tu kwamba watu wa D3 pamoja na kanisa walifanya kitu cha muhimu sana. Familia ilikuwa wapi? Mzee alikufa na saa 8 ya usiku, saa 8 tunafika hadi saa 5 ya mchana hatutaona mwanafamilia. Beni wechi Familia iko wapi? Tunaulizana familia iko wapi? Tutakuwa na mkutano pale na wanajamii, tutasema nini? Huyu mzee alihangaika wakati iko mgonjwa, familia haikuonekana mpaka anakufa, familia kuonekana saa 5 kwenda saa 6. Kwa kweli bashilambo mungakira manga bashuru wana maekia mukakirire manga wenyewe walikuwa ni familia, ni kijiji. Alipokufa hapa watu walilia, watu wako na machozi mpaka leo hii. Huyu mzee Kayungiro iko hapa, nyumba inajengwa hiyo ni kanisa hii, walifyatua tofali kanisa pamoja na kijiji. Mimi niwashukuru sana jamani, watu wa D3 wenyewe wako hapa na wenyewe wako Marekani, kwa ushirikiano, kwa upendo mkubwa. Mungu azidi kuwabariki. Niseme tu kwamba baada ya kwenda kumzika mzee, turudi hapa, kuna chakula ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya watu wenyewe walikusanyika hapa kumsindikiza huyu mzee. Lakini kuna neno la mwisho ni kwamba huu mzee tutamsindikiza sisi kama vile kijiji. Kuna wimbo wenye alikuwa anataka sana, wimbo wa wokovu wa 275.
275, 275. Alo. E Mungu mwenye haki uniongoze katika mambo yote yanayokupendeza, nikiwa huku bila wewe vitisho, hofu na mashaka yananitia tetemeko, yananitia tetemeko. Ni heri siku zote kutegemea, kuenenda sawa katika nyayo zake, kwa kuwa yeye ni mchunga anayeniongoza vema, nipate kuingia katika raha yake, nipate kuingia katika raha yake. Safari yangu sasa yaelekea mbingu, Mwokozi uko huko, lazima nifike, na siku nitakapofika kushangilia kwa furaha, kuona yeye aliyeninunua kwake, kuona yeye aliyeninunua kwake. Ulimwenguni huku matanga na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika bure, lakini siku ile kuu nitapomwona Mkombozi, natumaini sitakosa thawabu yake, natumaini sitakosa thawabu yake. Mbinguni sitaona adui zangu tena, hayatakuwa mambo ya kufa kwa tamaa. Sauti
Miwechi longe ikamboleshi alamboka neno la mwisho la kijiji. Tunataka kusema hivi, Mzee Pierre aliishi na mke wake Zainabu, alihangaika sana, na leo hii Mzee Pierre kamwacha mke wake, katangulia mbinguni. Tuseme tu kwamba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Lakini familia, tafadhali, huwa watu wana hali ya kusumbua sumbua wajane. Mule Zainabo kama ashikilwa pano, kama weke bateri ole lalio, mule ele Zainabo, tafadhali sana musisumbu, tafadhali, tafadhali musisumbue huyo mjane. Nyumba musimusumbue, flate musimusumbue, kwa sababu fununu tayari tunazisikia, tuko tunaona simu tushie, mumuache na hayo mambo tafadhali. Benu miwechi longe.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.